So obeying the voice of God is cleaning our destiny.
Kwa hiyo kuitii sauti ya Mungu kunasafisha hatima zetu.
The only way that can make your destiny to be clean
Njia pekee ya kusafisha hatima yako ni Mungu anapozungumza.
is when God speaks. You cannot prepare the destiny of your son.
Wewe hauwezi kabisa kuiandaa hatima ya mwanao.
Never. You don't have that ability.
Kamwe hauna uwezo kama huu.
And I have 100%.
Na uhakika kwa asilimia 100.
No man on earth.
Hakuna mtu yeyote duniani, hakuna mtu yeyote duniani
No man on earth. He can make the future of his son to be the best.
anayeweza kutengeneza hatima ya mtoto wake kuwa njema.
It's only God himself.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya hilo.
He can do that. It is only God himself.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya hivyo.
He can do that. The wise women, they can make the destiny of their son
Wanawake wenye hekima wanaweza kuzifanya hatima za watoto wao ziwe angavu.
to be bright. The Bible is telling us, when we see the life of Samuel, yes, his mother, he said, no, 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 no.
Biblia inatuambia ukiangalia maisha ya Samueli, mama yake,
I need God himself.
namhitaji Mungu mwenyewe, namhitaji Mungu mwenyewe
I need God himself to be involved in the life of what? My son.
aushike katika maisha ya mwanangu.
Let God speak.
Acha Mungu azungumze, acha Mungu azungumze, kwa sababu najua siwezi.
Let God speak. Because I know I cannot. Finally,
Hatimaye
his will and his wish become beautiful to the life of his son.
mapenzi yake na matamanio yake yakawa mazuri katika maisha ya mtoto wake.
Praise God, hallelujah. Are we together? So in anything that you are doing,
Kwenye chochote unachofanya,
let God be involved.
mruhusu Mungu ahusike.
Even if you quit anything,
Hata kama utaacha chochote, hakikisha
make sure before going to do another thing,
kabla ya kwenda kufanya kitu kingine, acha tena Mungu azungumze, kwa sababu
let God speak. Because you may live the life of quitting, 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 quitting.
unaweza ukaishi maisha ya kuacha acha hivyo hivyo.
When you quit something, don't take a steps to do other thing until the voice of God permits you.
Unapoacha kitu fulani, usichukue hatua kufanya kitu kingine mpaka sauti ya Mungu itakapokuruhusu.
I repeat again.
Ninarudia tena,
In order your life to be pure,
ili maisha yako yawe vizuri, yawe safi.
to be clean, first I say, don't stop to do anything without God's voice,
Kwanza nimesema usiache kufanya jambo kama hujaisikia sauti ya Mungu, hata kama we haunufaiki kwa chochote.
even if you don't benefit anything. Second, if you stop something
Pili, kama utaacha kufanya kitu fulani
because you don't feel peace,
kwa sababu haujisikii amani katika hilo, usije ukafanya kitu kingine
don't do another thing until God locate you.
mpaka Mungu atakapokuelekeza, ndipo utafanikiwa.
You will succeed. Out of it, you will see yourself entering another thing
Tofauti na hivyo, utajikuta unaingia kwenye jambo lingine ambalo litachukua muda wako, likapoteza muda wako,
that can take your time, can waste your time. Your life can be destruction more than past.
maisha yako yakaingia kwenye uharibifu kuliko hata yale yaliyopita.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu,
I said, when you quit even the job, make sure
nasema unapoacha hata kazi, hakikisha
you don't allow now your desire.
hauruhusu kabisa matamanio yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It's better to be a beggar and the people to laugh at you and you're waiting the right direction.
Ni afadhali uwe ombaomba na watu wakakucheka na unasubiri mwelekeo ulio sahihi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Even in relationship, when you quit the relationship, don't go to another man.
Hata katika mahusiano, unapoacha katika mahusiano, usimwendee mwanaume mwingine,
Don't. Be single.
kaa peke yako.
Just be single. No matter how many kind of men that will come.
Haijalishi ni wanaume wengi kiasi gani watakuja, kwa sababu umeacha.
Because you quit. The meaning of quit, meaning I'm in the wrong relationship.
Maana ya kuacha, maana yake niko kwenye mahusiano yasiyo sahihi.
What the next?
Kinachofuata,
Let God be involved in my life.
acha Mungu ahusike kwenye maisha yangu.
When you're a man,
Kama wewe ni mwanaume
you're in a relationship, but you quit, don't go to approach another woman.
uko kwenye mahusiano lakini umeacha, usije ukaenda ukamtongoza mwanamke mwingine.
Be single.
Baki peke yako, mwache Mungu
Let God stand on your behalf.
asimame kwa niaba yako.
It can be because God is real.
Inawezekana kwa sababu Mungu ni halisi.
God can speak.
Mungu anaweza akazungumza.
The Bible is true.
Biblia ni kweli, sio hadithi.
It's not a story. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You quit.
Umeacha,
You saw another lady, she's beautiful.
umemwona binti mwingine ni mzuri, nafikiri huyu ndiye,
I think this is the one. I think this is the one.
nafikiri ni huyu ndiye.
No.
Hapana.
If you quit, quit, be single.
Kama umeacha, acha na ubaki peke yako.
Let God take control now.
Mwache Mungu atawale sasa.
I've wronged.
Nimeshakosea, nimekuwa kwenye mahusiano haya, sasa niko peke yangu.
I've been in this relationship. Now I'm single. Let God speak.
Acha Mungu azungumze.
God will speak.
Mungu atazungumza kama unamtaka Mungu aseme.
If you want God to speak. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu na najua kitu kimoja, Mungu atakutembelea kama alivyomtembelea Musa.
And I know one thing. God will visit you. Like the way he visited Moses. God will visit your house.
Mungu atatembelea nyumba yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Yes.
Ndio,
Say, my house.
sema nyumba yangu, nyumba yangu itatembelewa na Mungu.
My house will be visited with God. Say, my house will be visited by God.
Sema nyumba yangu itatembelewa na Mungu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes.
Ndio,
When you quit something,
unapoacha kitu fulani
don't take another steps.
usichukue hatua nyingine, acha Mungu azungumze.
Let God speak. When you quit a job,
Unapoacha kazi
don't go to be employed.
usiende kuajiriwa.
Be even a beggar to your friend
Ni afadhali uwe ombaomba kwa rafiki zako
until God guide you.
mpaka Mungu atakapokuongoza.
Because when God will guide you, your life will never be the same.
Sasa Mungu akikuongoza, maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
But if God will not say anything, anything, keep doing what you are doing.
Lakini kama Mungu hajakwambia kitu chochote chochote, endelea kufanya unachokifanya.
Keep doing what we are doing patiently with all of your heart.
Endelea kufanya ulichokuwa unakifanya kwa uvumilivu kabisa na kwa moyo wako wote.
But if you stop,
Lakini kama
you stop.
umeacha,
Don't push yourself.
usijilazimishe.
God can speak.
Mungu anaweza akazungumza.
I'm telling you, God can speak.
Nakwambia Mungu anaweza kuzungumza.
The Bible is telling us, if you believe in God, you believe in Jesus, believe in the Holy Spirit.
Biblia inatuambia ukimwamini Mungu, ukamwamini Yesu, mwamini Roho Mtakatifu.
If you believe in the Holy Spirit, believe that God he can talk through his servant.
Ukimwamini Roho Mtakatifu, amini pia Mungu anaweza kuzungumza kwa njia ya mtumishi wake.
He can speak.
Anaweza kuzungumza.
That is God.
Huyo ni Mungu.
He can speak.
Anaweza kuzungumza.
That is God.
Huyo ndiye Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So you just keep quiet.
Kwa hiyo kaa kimya.
It's better to be a beggar
Ni afadhali ukaombaomba
and wait the voice of God.
na kuisubiri sauti ya Mungu.
In your heart, if you wait the voice of God,
Moyoni mwako ukiisubiri sauti ya Mungu, Mungu anajua
God knows that you are waiting to hear him.
unasubiri kumsikia.
If you can go to the hospital and wait to a doctor to attend you,
Kama unakwenda hospitali na uko tayari kumsubiri daktari akuhudumie,
even though the doctor is not available,
hata kama daktari hayupo kwa wakati huo, unajipa moyo kwamba atakuja tu.
you take a heart that he will come. Even if he delay, you wait.
Hata akikawia, wewe utasubiri tu.
And you see out of nowhere, he will come to attend you.
Na unaona ghafla tu daktari anakuja na kukuhudumia.
How about God?
Inakuwaje kwa Mungu wetu?
But in your heart, are you ready
Lakini moyoni mwako uko tayari kusubiri Mungu akuhudumie?
to wait God to attend you? Are you ready?
Uko tayari?
No matter how sick you are,
Haijalishi unaumwa kiasi gani,
but it's still in the hospital, you will wait the doctor.
lakini bado hospitalini utamsubiri daktari.
They will give you a Panadol, so and so and so.
Atakupatia Panadol, utamsubiri daktari.
Wait the doctor. Wait the doctor.
Utamsubiri daktari.
Wait the doctor. It's coming. It's coming.
Anakuja.
Wait the doctor.
Anakuja.
No matter how sick you are,
Haijalishi wewe ni mgonjwa kiasi gani, utasubiri tu.
you will wait. There's something in life.
Ni hivyo hivyo kwenye maisha pia.
Let God speak.
Subiri Mungu azungumze.
If you quit a job, if you quit a relationship, be patient.
Kama umeacha kazi, kama umeacha mahusiano, uwe mvumilivu.
Let God speak.
Subiri Mungu azungumze.
Even if it can take a hour, let God speak.
Hata kama itachukua saa, subiri Mungu azungumze.
Because when God will speak, the solution to be great solution that will move with the power of victory.
Kwa sababu Mungu akizungumza, suluhisho ni kubwa mno ambalo litatembea na nguvu kubwa ya ushindi.
But we are ready to wait a human being.
Lakini tuko tayari kumsubiri mwanadamu.
Human being, doctors, when you go maybe different places in the office or the place
Mwanadamu. Tunapoenda maeneo mbalimbali, labda ofisini huko, tunawasubiri watu.
to wait people, but not waiting God.
Lakini katika kumsubiri Mungu
We are making a big error.
tunafanya makosa makubwa sana.
God said, wait. You wait. God said, stop.
Mungu amesema subiri na Mungu amesema acha.
You stop.
Unaacha.
Nothing you lose is for your own benefit.
Hakuna unachopoteza ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe.
Am I talking to somebody here?
Hivi nazungumza na mtu hapa?
Am I talking to somebody here?
Ninazungumza na mtu.
Because God is your father.
Kwa sababu Mungu ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
God is your father.
Mungu ni baba yako.
I say it again.
Anasema tena,
God, he visited Moses.
Mungu alimtembelea Musa akasema, Musa, Musa.
He said, Moses, Moses. Think then, we don't hear Moses being a shepherd of what?
Tangu pale
The lamb of Jethro.
hatumsikii tena Musa akiwa ni mchungaji wa kondoo za mzee Yethro.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He went, Jesus, to the 12 disciples.
Yesu kwa wanafunzi wake 12 walikuwa wanavua samaki, wako wanajishughulisha mle.
They were just busy catching a fish. They are busy there. Just he went there. He said, hey, from today, you are going to be a fish of man.
Yesu akawaendea akasema, kuanzia leo ninyi wote mnaenda kuwa wavuvi wa watu.
They said, yes, sir.
Wakasema ndio Bwana.
They stop.
Wakaacha.
They are unforgettable.
Hawasahauliki.
Praise God. In this life is all about let us live on.
Katika maisha haya ni kwa habari ya urithi unaoendelea kuishi mpaka leo
Until today, we are preaching about them.
tunahubiri habari zao.
It's like God, you want handkerchief.
Ni kama vile Mungu anahitaji kitambaa hichi.
God, you want maybe your cap here.
Mungu labda anahitaji kofia yako hiyo.
I want to say, hey, hey, I have only one.
Nahitaji hiyo kofia. Wanasema nayo moja tu.
I say, give me.
Anasema nipe.
Ah, no, I have, hey, this one. Hey.
Hapana, hapana, hii.
As long God is said, give me.
Ni kwa kuwa tu Mungu amesema nipe, unampatia Mungu.
You give God. If money could be the best, why others they are dying with a pressure?
Kama fedha ingekuwa ni jambo bora, kwa nini wengine wanakufa wakiwa na pressure?
Why?
Kwa nini?
Why others they are dying with a depression?
Kwa nini wengine wanakufa kwa msongo wa mawazo?
Why?
Kwa nini?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Others they are dying.
Kwa nini wengine wanakufa?
The solution that can secure the destiny of our future, the destiny of our children
Suluhisho ambalo linaweza kulinda hatima za hatima za watoto wetu ni sauti ya Mungu.
is the voice of God. The voice of God.
Sauti ya Mungu.
It's not too late.
Bado hujachelewa.
It's not too late.
Bado haujachelewa.
God, He loves me and you.
Mungu, ananipenda mimi nawe.
And He knows our name.
Na anayajua majina yetu.
The Bible is telling us when God wanted to build the foundation
Biblia inatuambia Mungu alipotaka kujenga msingi wa amani, msingi
of peace, the foundation of blessing, the foundation of faith, the foundation of protection, He called who?
wa baraka, msingi wa imani, msingi wa ulinzi, Alimuita nani?
Our father in faith, Abraham.
Alimuita baba yetu katika imani Ibrahimu.
Praise hallelujah. He called Ibrahim.
Msifu Mungu, haleluya.
Come, Ibrahim.
Akamwambia njoo Ibrahim, mtu mmoja.
One man. Today, Israel, they are secured.
Leo Israeli
They are safe.
wako salama.
All the nations, they are praying for Israel.
Mataifa yote wanaiombea Israeli.
All the Christians pray for Israel.
Wakristo wote wanaiombea Israeli.
One man, Ibrahim.
Mtu mmoja tu, Ibrahim.
Just one man. He accepted the call.
Mtu mmoja tu aliuitikia wito.
Ibrahim was not rich like King Solomon.
Ibrahimu hakuwa tajiri kama mfalme Sulemani.
Abraham was not a king like King David.
Ibrahimu hakuwa mfalme kama mfalme Daudi.
But he was a man who accepted
Lakini mtu aliyekubali sauti ya Mungu.
the voice of God. He accepted God's call.
Aliitikia wito wa Mungu.
Abraham was not a man of God who was preaching like the way I'm preaching here.
Ibrahimu hakuwa mtumishi wa Mungu mwenye kuhubiri kama anavyohubiri hapa.
But he was a man who chose to be a friend of God
Lakini alikuwa ni mtu aliyechagua kuwa rafiki wa Mungu na kumtii Mungu.
and obey to God. Today, his generation
Leo vizazi vyake
is what? Protected.
vinalindwa.
All the Christians, we are praying for what?
Wakristo wote tunaiombea nini?
For the Israel.
Tunaiombea Israeli.
Where Israel is coming from?
Israeli yatoka wapi?
Eh? From who?
Kutoka kwa nani?
From who?
Kutoka kwa nani?
Abraham.
Ibrahim.
The man who was worshiping idol
Mtu ambaye alikuwa anaabudu sanamu
from the Ur of Chaldea.
katika Uru ya Wakaldayo.
He was just there. Because in the Ur of Chaldea they were what? Worshiping idol.
Katika Uru ya Wakaldayo walikuwa wanaabudu tu miungu.
But the Bible is telling us, God called Abraham.
Lakini Biblia inatuambia Mungu akamwita Ibrahimu.
Abraham accepted.
Ibrahimu akaitikia.
Today,
Leo
we are saying, God of our father,
tunasema Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo
Abraham, Isaac, and Jacob, and all his children, generation,
na watoto wake wote, Walipoitwa
when they were calling him, the God of our Father, whether you're asking mercy or forgiving them,
wakiomba rehema, wanasema Mungu wa baba zetu.
Don't be wise.
Usiwe mwenye hekima.
You don't have knowledge.
Hauna maarifa.
The voice of God carries all our knowledge.
Sauti ya Mungu imebeba maarifa yetu sisi sote.
The voice of God carries all our knowledge.
Sauti ya Mungu imebeba maarifa yetu yote.
What God has to say is our life.
Anachosema Mungu ndio uzima wetu.
You may not understand now, but our future speak louder.
Unaweza usielewe sasa, lakini baadaye, baadaye yetu itaongea kwa sauti ya juu zaidi.
Speak louder.
Itazungumza kwa sauti ya juu.
Praise God, hallelujah. Stand up right now.
Basi simama hapo ulipo.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu, fungua moyo wangu.
Open my heart. Open my heart.
Fungua moyo wangu.
Open my heart.
Fungua moyo wangu.
Make your voice to be louder
Ifanye sauti yako kuwa ya sauti ya juu kwangu.
to me. Lord Jesus,
Bwana Yesu,
open my heart and make my heart to be obedient.
fungua moyo wangu na ufanye moyo wangu kuwa mtii.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.